Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea tena katika darsa zetu ambazo zinahusiana na sira za watu wema, tukiendelea katika darsa ya Imam Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala, Muslim ibn Abi Karimata At-Tamimi, ambaye ni mmoja katika maimamu wakubwa ambao walieneza ilmu, ambao walilingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Abu Ubaida wakati alipokuwa anaishi katika mji wa Basra alipata misukosuko mbalimbali kutoka na dola ya Umawiya, kwa sababu wao walikuwa wakifanya baadhi ya mambo ambayo yana dhulma kwa wale raia na dhulma kwa maulama. Kwa hiyo mmoja katika maulama ambaye au ambao alikuwa ni dhahia, ni wahanga wa dhulma hii ambayo iliwasibu wengi tu katika wanachuoni ni al-Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala. Wamesema maulama wa tarikh, al-Imamu Abu Ubaida katika miaka ya 90 Hijria aliyekwa jela wakati alipokuwa wali wa Iraqi ni Al-Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Al-Imamu Abu Ubaida aliyekwa jela mpaka katika mwaka wa 95 Hijria, wakati Hajjaj bin Yusuf alipofariki, ndipo Al-Imamu Abu Ubaida alipotolewa jela. Al-Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala baada ya kutoka jela katika mwaka wa 95, hapo ndipo alipozidi katika kufanya haraka za kiilmu na haraka za da'wa, haraka ambazo ziliweza kuleta manufaa makubwa sana kwa wale watu ambao wanaishi katika mji wa Basra, lakini pia zilileta matunda makubwa na athari kubwa sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Ukisoma katika tarehe ya Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala, utamuona kwamba alikuwa ni mtu ambaye mwenye haraka kubwa sana, na haraka yake tunaweza tukaigawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, qiyamuhu bitadris. Haraka kubwa ambayo aliifanya al-Imamu Abu Ubaida katika mji wa Basra ni ile namna alivyokuwa akishughulika sana katika kuwasomesha watu. Alitumia muda mwingi sana katika kusomesha ilmu ya dini, na watu walitoka sehemu mbalimbali walikuja kumfuata al-Imamu Abu Ubaida kwa ajili ya kwenda kuchukua ilmu. Kwa hiyo alikuwa akisomesha watu katika mji wa Basra, na alikuwa mara nyingi anasomesha kisiri, anasomesha bila ya kuonekana na watu, ili manake isije ikajulikana kwamba labda yeye anasomesha na kupandikiza zile fikra zake ambazo zilikuwa ziko dhidi ya dola ya Umawiya. Hii itapelekea ile da'wa yake kumalizwa na kuzimwa kabla hajaweza kufanya chochote. Kwa hiyo Alimamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala alikuwa akisomesha katika mji wa Basra, lakini mara nyingi alikuwa akisomesha kificho ficho ili watu wasiweze kujua, wakazipeleka habari zake kwa wale watawala ambao walikuwa wanatawala katika zama zile katika daulatu al-Umawiya. Akisomesha katika sehemu ambayo maulama wa tarikhi wanaiita Sirdab. Sirdab maana yake ni pango, ni sehemu ambayo imeenda ndani ili kwa ajili ya kujificha yeye Imamu Abu Ubaida na wale wanafunzi wake. Na imesemwa kwamba wakati al-Imamu Abu Ubaida alipokuwa akisomesha katika hiyo Sirdab, alikuwa kama anajifanya vile anafuma vikapu ambavyo alivyokuwa akiuza, na ndio biashara yake pale katika mji wa Basra. Na wale wanafunzi wake pia walikuwa wakijiekti kama vile wanasuka vile vikapu, ili ikiwa watatokezea watu watakuja kuangalia wale ambao waliokuwepo katika ile sehemu ya Sirdab wasiweze kujua kwamba wale wako pale kwa ajili ya kusomeshana elimu. Kwa hiyo walitumia manake kila njia kwa ajili ya kuficha ile haraka ya ilmu ambayo walikuwa wakifanya pale katika mji wa Basra. Al-Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala, juu ya kwamba alikuwa akiwasomesha watu kificho ficho, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia baraka katika taalimu hii, akajalia kwamba watu kutoka sehemu nyingi sana za ulimwengu wa Kiislamu katika zama hizo walikuwa wakija kwake yeye kwa ajili ya kuchukua ilmu. Ndio maana utakuta alikuwa na wanafunzi wengi sana. Miongoni mwa wanafunzi hao Kutoka katika nchi ya Iraq, akiwemo Abdul Malik At-Tawil, mmoja katika wanafunzi wakubwa al-Imam Abu Ubaida, lakini pia akiwemo Al-Mu'tamar ibn Amara Al-Hilali, na pia akiwemo Khalif bin Ziyad Al-Bahrani ambaye huyu asili yake anatokea Iraq, lakini aliishi katika mji wa Bahraini, ikisha akenda Basra kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu na kuitafuta haki iko wapi. Basi inasemekana alipofika pale katika mji wa Basra akawa anaenda kwa maulama tofauti kuwasikiliza, lakini alipofika kwa Imamu Abu Ubaida ndipo aliposema alhaqu hahuna, haki iko sehemu hii. Kwa hiyo ni mmoja katika wanafunzi ambao alimlazimu alimamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala. Pia katika wanafunzi wake kutoka katika miji ya Hijaz, yani kutoka Makka na Madina, ni al-Imam Abu Sufyan Mahbub ibn Ruhail ibn Saif ibn Hubaira al-Qurashi rahimahullahu ta'ala. Ni mmoja katika watu ambao asili yao wanatokea Makka, lakini alikwenda Basra kwa ajili ya kutafuta ilmu na akakutana na Imamu Abu Ubaida na akasoma kwake. Pia kutoka katika mji wa Madina ni Muhammad ibn Maslama al-Madani na Muhammad ibn Habib al-Madani, ni miongoni mwa wanafunzi ambao walisoma pia kwa Imamu Abu Ubaida. Tukiangalia katika wanafunzi ambao waliotoka katika nchi ya Yemen, kuna wanafunzi wengi sana walitoka katika nchi ya Yemen kwenda kusoma kwa Imamu Abu Ubaida. Miongoni mwa hao ni Salama ibn Sa'd al-Hadrami, ni mmoja katika wanafunzi wa mwanzo mwanzo katika wanafunzi wa Imamu Abu Ubaida. Na huyu baada ya kusoma toka Imamu Abu Ubaida akatoka akenda Afrika ya Kaskazini kwa ajili ya kwenda kuwalingania watu, na alikuwa akisema wadidtu an yadhhara hadha al-amr thumma la ubali in dhuriba unuqi, natamani kwamba jambo hili, hii haki ambayo niliyokuwa nayo nayoieneza kwa watu, natamani idhihiri, ikisha sijali baada ya hapo ikiwa shingo yangu itapigwa. Pia katika wanafunzi kutoka Yemen ni Talibul Haqq, al-Imam Talibul Haqq Abdullah ibn Yahya al-Kindi, ni mmoja katika wanafunzi wa Imamu Abu Ubaida. Imamu huyu au mwanafunzi huyu baada ya kumaliza kusoma kwa Imamu Abu Ubaida aliweza kusimamisha dola ya Kiislamu katika nchi ya Yemen, katika sehemu za Sanaa na sehemu za Hadramaut katika mwaka 129 Hijria. Pia katika wanafunzi wake kutoka Yemen ni Abul Khattab al-Maafiri aliyesimamisha dola ya Kiislamu katika sehemu za Libya na sehemu za Tunus. Pia katika wanafunzi wake kutoka Yemen ni al-Imam al-Kabir Abu Ayyub Wail ibn Ayyub al-Hadrami, ambaye huyu alikuja kurithi ilmu baada ya kufa al-Imam Rabi bin Habib al-Farahidi. Pia tukiangalia katika wanafunzi ambao walisoma kwake kutoka katika nchi ya Oman, wa kwanza kabisa ni al-Imam Rabi bin Habib, ambaye huyu ndiye aliyerithi ilmu ya shekhe wake, na yeye ndiye ambaye aliendeleza zile harakati ambazo alizokuwa akizifanya shekhe au al-Imam Abu Ubaida katika mji wa Basra. Pia katika wanafunzi ambao wanatoka katika nchi ya Oman ni Abu Hamza Tashari na Balaj ibn Uqba al-Farahidi, na pia Al-Julanda bin Mas'ud, ambaye huyu Al-Julanda bin Mas'ud ni mwanafunzi wa Imamu Abu Ubaida. Baada ya kumaliza kusoma kwa Imamu Abu Ubaida alikwenda kusimamisha dola ya Kiislamu, akasimamisha dola ya Kiislamu katika nchi ya Omani katika mwaka 132 mpaka mwaka 134 Hijria. Lakini pia hata tukiangalia katika nchi za Afrika wako baadhi ya wanafunzi ambao walikwenda kusoma kwa Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala. Mfano, kuna wanafunzi walitoka katika Afrika ya Kaskazini walisoma kwa Imamu Abu Ubaida na wakaweza kurejea katika miji yao na kuwasomesha wengine na kuleta athari kubwa sana katika miji ile. Mfano katika hao ni al-Imam Asim As-Sadarati, na pia Abdurrahman ibn Rustum Al-Farisi aliyekwenda kusimamisha dola ya Kiislamu katika nchi ya Aljazair, Algeria, dola ambayo ilifahamika kwa dola Adolatu Rustumia, ilisimamishwa na huyu Abdurrahman ibn Rustum Al-Farisi rahimahullahu ta'ala.
Na pia katika wanafunzi hao ni Abu Durar Ismail ibn Durar al-Ghadamisi na wengineo katika wanafunzi wengi sana ambao walisoma chini ya Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo Imamu Abu Ubaida haraka kubwa sana ambayo aliifanya katika mji wa Basra ni kusomesha, na mara nyingi alikuwa anasomesha katika sirdab, lakini wakati mwingine pia alikuwa anasomesha katika msikiti, lakini ilikuwa hasomeshi katika msikiti illa nadiran, isipokuwa katika hali chache. Msikiti wa Basra ambao ulikuwa unaitwa Masjid al-Khuraiba, alikuwa anasomesha katika msikiti huo. Pia katika haraka ambayo aliifanya al-Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala katika mji wa Basra ni qiyamuhu bid'wa, alikuwa analingania watu pia, kwa maana kwamba yale maasi, yale maovu ambayo yalikuwa yanaenea katika mji wa Basra, al-Imamu Abu Ubaida alikuwa akiyapinga, akifanya kila njia kwa ajili ya kupinga yale mambo ya haramu na mukhalafati ambazo zilikuwa zikifanyika katika zama zile. Na mambo ambayo mara nyingi alikuwa akiyapinga ni zile fikra potofu ambazo zilikuwa zinaenezwa katika zama zile, kwa maana kwamba zama zile ilikuwa kuna mapote mbalimbali yalikuwa yakieneza uzushi na mambo ambayo yalikuwa hayakubaliki katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano katika mapote hayo kuna pote linaitwa Almushabbiha, watu ambao walikuwa wakimfananiza Allah Subhanahu wa Ta'ala na viumbe, kwa maana kwamba wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu kama vile ana sifa za viumbe. Siku moja walikuja watu wakamwambia al-Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala, sami'na anna Muqatilan yaqul inna Allaha khalaqa Adama ala surati. Walikuja watu wakamshtakia al-Imamu Abu Ubaida wakamwambia, tumesikia mmoja katika wanachuoni katika zama hizo anaitwa Muqatil bin Suleiman, alikuwa ni maarufu katika zama hizo. Huyu bwana alikuwa akisema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumba Nabii Adam alayhi salam katika sura yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumba Nabii Adam kwa umbile au kwa sura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Abu Ubaida aliposikia habari hii akasema, kadhaba Muqatil, amesema uongo Muqatil. Fa inna Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul, kwani kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna chochote ambacho ni mfano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alikuwa akipinga zile fikra potofu, fikra za watu ambao walikuwa wakipinga qadar. Kuna kundi ambalo lilikuwa linaitwa Al-Qadariyya katika zama hizo, walikuwa wakipinga masala ya qadar moja kwa moja. Kwa hiyo Al-Imam Abu Ubaida alikuwa akiwapinga vikali watu kama hawa. Lakini pia katika haraka ambayo alifanya Al-Imam Abu Ubaida katika mji wa Basra ni alqiyamuhu bil ifta, alikuwa akitoa fatwa mbalimbali, kwa maana kwamba watu walikuwa wakati ule wanamtegemea yeye katika masuala yao ya dini. Yalikuwa akija masuala katika mji wa Basra, yakimjia masuala katika nchi nyingine za Kiislamu, mfano katika miji ya Khurasani, kutoka Yemeni, kutoka Omani, wote hawa walikuwa wakiandika barua wanampelekea Al-Imamu Abu Ubaida kwa ajili ya kutaka fatwa katika kadhaya mbalimbali za Kiislamu. Na Al-Imamu Abu Ubaida alikuwa yatasimu fi fatwahu bitawadhu, alikuwa ni mtu ambaye anasifika katika fatwa zake kwa unyenyekevu, kwa sababu inasemekana kwamba mara nyingi alikuwa akiwajibu watu katika barua zao, basi mwisho wa ile jawabu huandika fa in kana sawaban, ikiwa haya ambayo nimeandika ni sahihi, fa min Allah, basi inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana khata'an, ama ikiwa ni kosa, fa minni, basi latokana na mimi, wa min ash-shaytan, na latokana na shaitani. Ikisha nasema a'udhu billahi mimma lam yakun ridha, na ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu kile ambacho kitakuwa hakimridhishi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Pia alikuwa anasifika katika fatwa zake kuchunga hali za watu, kwa maana kwamba wakati mwingine anakuwa anatoa fatwa nzito kwa sababu ya kuchunga ile jamii ambayo iliyouliza swala lile. Ikiwa ni jamii ambayo mutasahil, inakuwa maana yake inajiachia sana katika kufanya mambo ambayo hayajuzu, basi yeye alikuwa kidogo anafanya tashaddud katika fatwa. Na ikiwa sehemu ambayo labda inahitajia kufanyiwa wepesi katika fatwa, basi alikuwa akitoa fatwa zenye wepesi. Lakini pia katika athari ambazo kaziwacha ni fikra, ni fatawa mbalimbali ambazo zimehifadhiwa katika vitabu vya Waislamu. Kimoja katika vitabu ambavyo vimehifadhi na kudhibiti rai za Imamu Abu Ubaida na fikra zake na fatwa zake ni kitabu kinaitwa Almudawwanatul Kubra cha Imamu Abu Ghanim Bishr ibn Ghanim al-Khurasani rahimahullahu ta'ala, moja katika wanafunzi wa Imamu Rabi bin Habib. Na inasemekana pia huyu alimdiriki Imamu Abu Ubaida alipokwenda Basra, alikaa pale muda mrefu, ikawa anachukua na kunukuu zile fikra za Imamu Abu Ubaida na maimamu wengine ambao walikuwa wanaishi pale katika mji wa Basra, na akazihifadhi katika kitabu kinaitwa Almudawwanatul Kubra, ambacho ni kimoja katika vitabu vya mwanzo mwanzo vilivyotungwa katika madhehebu ya Kiibadhi. Lakini pia katika athari zake Al-Imamu Abu Ubaida aliacha baadhi ya vitabu, na moja katika vitabu ambavyo vimebakia mpaka sasa hivi ni risala ndogo ambayo aliiandika Al-Imamu Abu Ubaida katika kuelezea ahkami mbalimbali za zaka. Risala hii inaitwa Risalatun fi Zakati. Risalatun fi Zakati. Hii kaitunga Al-Imamu Abu Ubaida, alikuwa anawajibu baadhi ya watu katika mambo ya zaka. Pia katika athari zake ni hadithi mbalimbali ambazo kazipokea. Alizipokea kwa tabiina waliokuwa wakubwa zaidi kuliko yeye, na kutoka kwa masahaba na kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hizi zimepokelewa na mwanafunzi wake Rabi' na zikahifadhiwa katika kitabu ambacho kinaitwa Musnadul Imam Rabi' ibn Habib. Kwa hiyo Al-Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala aliendelea kufanya da'wa na aliutumia muda wake na umri wake wote katika kusomesha mpaka mwishoni mwa uhai wake. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani wa kufikwa na maradhi, akafikwa na maradhi ya alfalij. Maradhi ya alfalij ni maradhi ya kupooza. Kwa hiyo alipooza mwili wake ikawa hawezi kufanya baadhi ya mambo ambayo alikuwa akiyafanya, hata kuswali yani kwa ukamilifu alikuwa hawezi, manake kuswali kwa kusujudu, hata kutumia maji katika udhu alikuwa hawezi. Lakini pia hata kufunga, inasemekana kwamba mwaka mmoja hakuweza kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia alipa mtihani wa kufikwa na maradhi ya upofu, kwa sababu mwanzo alikuwa yeye ni chongo, yani jicho moja anaona moja haoni, lakini mwishoni mwa uhai wake akafikwa na upofu, ikawa haoni kabisa. Kwa hiyo ikawa maana yake anapokwenda msikitini anahitaji mtu amsaidie kumpeleka. Lakini juu ya hivyo alikuwa anahudhuria katika sala zote za jamaa. Bal maulama wanasema katika mambo mazuri ambayo yanatajwa kuhusiana na imamu huyu, juu ya kwamba alikuwa ni kipofu, lakini alikuwa anakata masafa ya meli mbili kwa ajili ya kuifuata sala ya Ijumaa. Kwa hiyo Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala akaendelea katika hali hiyo mpaka alipofika katika mwaka 145 Hijiria, ndipo alipofariki na akaondoka duniani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake na amhurumie na ajalie kwamba athari zake ziweze kunufaisha umma wa Kiislamu mpaka siku ya Kiyama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.